Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube chaneli yetu, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Karibu ujisikie uko nyumbani. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Konde Boy Bwana Jesh, na kwa namzungumzia Harmonize. Tayari Harmonize ameshatua kule nchini London kwa ajili ya show yake ya leo ya One Africa Music Fest ambayo inafanyika usiku wa leo pale nchini London. Na kiukweli Harmonize ameweza kuchanganya watu, kila mtu alikuwa anajiuliza maswali na kusema sasa inakuwaje, mbona huyu Harmonize naye ameweza kuwa kama Mswahili, lakini tayari ameshatua pale nchini London kwa ajili ya kuweza kufanya show ambayo inafanyika usiku wa leo tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2019 pale nchini London, show ambayo inakwenda kwa jina la One Africa Music Fest. Na kama unakumbuka inaonekana inafanyika mara kwa mara, na kama unakumbuka ilikuwa ni tarehe kama 18 hivi Diamond Platnumz pia aliweza kwenda kufanya show kama hiyo kule. Na kumbuka ilikuwa ni New York Marekani. Diamond alifanya pia hiyo show ambayo ilikuwa na yenyewe inakwenda kwa jina la One Africa Music Fest, lakini walistahili ile ya kwanza awepo Diamond na Harmonize, lakini Harmonize hakuweza kufika katika ile show ya kwanza. Na sasa hivi pia walistahili wawe wote, lakini pia Diamond hajaweza kuhudhuria katika hii show ya leo. Sasa hapa watu wanatuacha hoi, sijui nini wanafanya, lakini maswali yamekuwa ni mengi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mtu anajiuliza lake, lakini hatuelewi ni nini ambacho kinaendelea. Mara ya kwanza Harmonize aliandika visa, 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 akaa analia na visa, watu wakasema kwamba ni tayari kwa sababu Harmonize tetesi za kujiondoa WCB zimekuwepo, ndio maana labda WCB wameanza kumbania yeye kwenda kushiriki katika show hiyo ya One Africa Music Festival. Watu wakasema oh, unaona hajaenda, Diamond amembania. Lakini ile siku ambayo Diamond alikuwa anafanya show kule Marekani, Harmonize alionekana yupo kwa mama Diamond pale kwa Bi Sandra. Watu wakasema kama kweli Diamond amembania, inakuwaje tena anaenda kwa mama yake sijui nini nini. Hilo likapita. Lakini pia hili la leo limeweza kuchanganya watu kwa sababu jana aliposti akasema London tomorrow atakuwa hapo, lakini leo ilikuwa ni mida ya jioni tena location yake ikachange, akaposti picha inaonyesha kwamba location ilikuwa Chitoholi, Mtwara, Tanzania. Watu wakajiuliza, hawa watu mbona wanatuletea malingilingi? Huyu anafanya hichi, huyu anafanya hichi. Tukumbuke kwamba ni tayari Harmonize tumeshaambiwa ameandika barua kwa ajili ya kuvunja mkataba wake kuondoka katika lebo ambayo ilikuwa inamsimamia kazi zake na kuwa anazungumzia WCB. Kwa hiyo tukiona matukio kama yale, watu wanakuwa wanashtuka, wanasema hapa kuna jambo. Kwa nini inakuwa hivi? Mtu amesema anaenda London, alafu leo location yake inasoma Chitoholi, Mtwara, Tanzania. Inakuwaje? Maswali yakawa mengi, lakini tayari Harmonize ametua kule London kwa ajili ya show ambayo inafanyika usiku wa leo hapo London, ambayo inakwenda kwa jina la One Africa Music Fest, lakini Diamond hajaenda. Na upande wa Diamond tena pia tunaambiwa visa, visa, passport, passport. Hii mitihani ya dunia. Nini kinaendelea katika familia hii? Nini kinafanya hivyo? Kuna mzee mmoja anasema nini kinafanya hapo? Hata kama ni chakula kinaungua na kuuliza nini kinafanya hapo? Sasa na mimi nataka kujua nini kinafanya katika familia hii. Show ambayo anataka kufanya Harmonize usiku wa leo ambayo inafanyika pale London, miongoni mwa watu ambao wataweza kuperform ni Burna Boy, atakuwepo Two Face, atakuwepo Tekno, Harmonize mwenyewe, atakuwepo Teni, atakuwepo Tiwa Savage, B Young, Diamond Platnumz alitakiwa awepo, Zlatan na wasanii wengine ambao pia wataperform katika jukwaa hilo la One Africa Music Fest ambayo inafanyika usiku wa leo tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2019, lakini Harmonize hajaweza kuhudhuria. Kumradhi, ile ya Diamond sio tarehe 18, yenyewe ilifanyika tarehe 10 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2019 ambayo yenyewe ilifanyika pale New York nchini Marekani. Sasa ukifuatilia haya mambo kunakuwa kama kuna mkanganyiko unaingia. Tayari Harmonize ameshatua kule nchini London. Show inafanyika usiku wa leo na ameposti video clip kama ambavyo umeitazama na unaiona akiwa anashuka kwenye gari hapo, anaongea anasema yes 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 London I'm here nini na nini, can't wait tonight, mambo ni mazito nini na nini, unajua zile. Kwa hiyo kama akiwa alert mashabiki zake waliopo kule London waweze kutokea kwa wingi kwa ajili ya show ambayo anaenda kuifanya leo. Sasa maswali yamekuwepo mengi kutoka kwa mashabiki. Mara ya kwanza Harmonize visa yake ilipata tatizo, hakuweza kuhudhuria show Ikapita. Mara ya pili tena Harmonize ameenda, Diamond visa yake tunaambiwa sijui visa passport imekuwa mtihani, hajaweza kwenda. Nini kinaendelea hapa kati? Lakini yote haya yanatokea tayari Harmonize ameshaandika barua ya kuterminate mkataba wake kujiondoa katika lebo ya WCB. Kwa nini inakuwa hivi? Mbona miaka ya nyuma walikuwa wanashiriki vizuri, wanaenda kwenye show pamoja, wanasafiri pamoja, mambo yanaendelea. Ni kweli kwamba kwa sababu Harmonize anaondoka WCB ndio inafanya haya mambo mpaka wanakuwa wanabaniana au mambo kama haya yanakuwa yanatokea? Kuna baadhi ya watu ambao wao wanasema kwamba Diamond ameogopa kushiriki jukwaa moja na Harmonize. Kuna comments zinakufanya unakuwa so happy, yani ni comments zingine zinakuwa so amazing. Yani unasoma comment wewe mwenyewe unafurahi tu. Sijajua ni kwa nini mtu amewaza hivi, lakini tupo katika nchi huru sana, mawazo ya kila mmoja yanaheshimiwa. Amefikiria hivyo akasema kwamba Diamond anaogopa kuperform jukwaa moja na Harmonize. That's why Diamond ameahirisha kwenda katika show hiyo London ya One Africa Music Fest, kwa sababu Harmonize amepata fursa ya kwenda. Kwa hiyo visa ya Harmonize imekuwa sawa, lakini ya Diamond imeweza kuharibika kwa muda huu, sijui imechelewa kufika, sijui imekuwaje. Mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini muda umekuwa hautoshi. Tunatarajia labda mapokezi ya Harmonize yatakuwaje. Kwa wewe mtazamaji wa YouTube channel yetu, kwa kufikiria kwako unaweza labda hata ukatabiri au ukawaza kitu chochote kile kwamba unayafikiriaje ile performance ya Harmonize kule katika jukwaa, na ukifikiria angekuwa pembeni na bosi wake, lakini bosi wake hajaweza kuhudhuria katika show hiyo, itakuwaje? Tunamtakia kila laheri Konde Boy, Konde Gang, Jeshi, lakini bado tunafahamu kwamba ni msanii wa WCB kama ambavyo unafahamu, ni bado rasmi hawajamuachia kwa sababu bado mkataba wake uko pale, ingawa bado kuna stories zimevuma leo jioni ya leo kwamba Harmonize mwaka 2015 alisaini mkataba wa kuitumikia WCB ndani ya miaka 15, lakini tayari ameshatumikia WCB miaka 4, kwa hiyo ana miaka 11 ambayo bado. Kwa hiyo wakawa wanasema yaweza kuwa ikawa ni ngumu yeye kujiondoa WCB, lakini tayari Salam Sharaff amekuja kukanusha na kusema hizo ni stories za uongo na hakuna story kama hiyo ya kusema kwamba Harmonize amesaini mkataba wa miaka 15 kuwa chini ya WCB. Hili kama lilikuwa linaleta mkanganyiko fulani hivi kwamba kufikiria miaka 15 na kama kweli alikuwa ameterminate mkataba wake na bado miaka 11 ilibidi yeye ailipe WCB, si ndio? Hatujui kwamba na miaka mingapi atailipa au toilipa, lakini kwa kile kitu ambacho kwa kinasambaa jioni ya leo kiliweza kushtusha watu wengi sana na kusema kwamba sasa kama miaka 15 si atazeekea WCB? Yaani mpaka unazeeka ise, unajua unakuwa pale mpaka unachoka, mpaka mashabiki, unajua kuna inafikia wakati kipindi mashabiki kama wanakuchukulia kawaida, kwa sababu vitakuja vizazi na vizazi vitakuwa viko hot, alafu wewe pia utaonekana kama wa kawaida kama hutoweza kumaintain ile status yako ya ustar na kutoa hit song kwa miaka yote. Kwa hiyo kama kweli ingekuwa ni miaka 15, mawazo yalikuwa ni tofauti sana. Watu wakasema kwamba Diamond ni mnyonyaji, ndio maana alimsainisha miaka 15, WCB wana roho mbaya, kila mtu alikuwa anazungumza lake. Lakini definitely Salam Sharaff almaarufu kama Don Mendez, meneja wa Diamond Platnumz na meneja wa Wasafi, amelikataa hilo na kusema hapana kabisa, Harmonize hajasaini miaka hiyo na hakuna mkataba huo, watu ni waongo, ni kwa sababu sasa hivi current issue ni Harmonize na WCB, watu wanazidi kuzusha kuzusha ili waendelee kuwepo katika peak na waendelee kupata stories ziweze kutrend, lakini katika hilo Salamu amelikataa kabisa. Lakini tayari ndio hivyo, tunaona Harmonize anaenda kuperform usiku wa leo. Kwa Diamond tulifahamishwa kwamba ni kwamba ameshindwa kusafiri, na kulikuwa kuna taarifa ambayo inasema kwamba Diamond ameshindwa kusafiri kwenda London kulingana na visa yake kuweza kuharibika, sijui kutokufika, lakini Salamu aliweza kutolea ufafanuzi na swala la visa iliyomkwamisha Diamond kwenda kusafiri kwenda huko London. Na kwa mujibu wa Salamu ameandika kuwa Diamond hajakosa visa ila pasipoti yake imechelewa kufika kutokea Afrika Kusini ambapo ndivyo visa zinatolewa. Diamond alikuwa na show kama ambavyo nafahamu, alikuwa anatakiwa perform na Harmonize jukwaa moja usiku wa leo, lakini sasa ndio imekuwa hivyo, yeye hajaweza kwenda, lakini tunaambiwa kwamba pasipoti yake ndio imekuwa na tatizo, hivyo imechelewa kutoka huko nchini Afrika ya Kusini ambako ndipo visa zinatolewa. Mambo yamekuwa ni mengi, lakini ndio vile siku zote unajua muda hautoshi. Yani kuna vitu vingi sana vinaendelea katika hii familia ya WCB, na yote ni yote, mashabiki wamekuwa wakimuunga mkono Harmonize, wengine wanamtukana, wengine wanamkejeli, wengine wanamdharau, wengine wanasema hana fadhila. Kila mtu amekuwa akizungumza lake. Lakini pia kwa upande mwingine mashabiki wanakuwa wanazungumzia swala la Diamond kushindwa kwenda, kwamba kama sio visa, kama sio passport, yani hakuna kitu ambacho kinaendelea, ameamua tu kutokwenda kushiriki jukwaa moja na Harmonize, basi kutakuwa kuna kama chuki fulani hivi ambazo zinaendelea. Sijajua wewe kwa upande wako unaliona vipi hili, lakini pia Harmonize amemshukuru Diamond Platnumz kwa kuweza kufanikisha hili kwa mara nyingine tena. Ngoma yao ya Kwangwaru imefikisha milioni 50 viewers kule YouTube, katika YouTube channel ya Harmonize imefikisha milioni 50 viewers. Ame screenshot kule YouTube, akapost katika Instagram page yake, alafu akaandika wow, milioni 50 viewers, God is good. Special thanks to big bro Simba Diamond Platnumz, we made it together. See you my G. Akamtagi pale director Kenny ambaye alishoot ile video kutoka katika production ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Zoom Production. Afa akasema my people vote kwa director Ken in Afrima Awards. So fahamu pia director Ken amekuwa nominees katika zile tuzo za Afrima Awards. Kwa hiyo kama pale amempa shavu, mashabiki waendelee kumpigia kura. Na unafahamu pia yeye pia yupo katika nomination za Afrima Awards, yumo mle ndani yeye, Diamond Platnumz, Rayvanny, kuna Ommy Dimpoz na Alikiba na wasanii wengine wa kike kama vile Nandy pamoja na Vanessa Mdee. Sasa mambo yamekuwa ni mambo, lakini ndio vile muda hautoshi. Tayari Harmonize ametua zake London. Tunatarajia kuona anafanya makubwa na kuiwakilisha Tanzania vizuri kabisa kwa usiku wa leo katika tamasha hilo. Tanzania ipepee vizuri, apate atoe performance kali, performance ya kizazi ili tuweze kumshangilia kama Watanzania wenzake. Utimu watu wanasema waweke pembeni, tuende tukaangalie nini kinafanyika. Kwenye utimu mara nyingi unakuta mtu anasema ah, kwa sababu Harmonize hajaenda mimi hata siwezi hata kama ingekuwa na perform hapo nisingeweza kutoa hela yangu nikaenda kwenye show, au kwa sababu Diamond hajaenda. Kuna muda mwingine tunaitazama Tanzania. Hicho kimetokea kwenye mpira pia leo. Bwana bwana, acha mimi nitoe shout out zangu. Big shout out kwa Young Africans kwa kitu ambacho wamekifanya, ni kitu kikubwa sana. By the way, wameweza kushinda kule nchini Botswana kwa goli 1-0. Ulikuwa ni mchezo ambao kama Young Africans wangeshindwa leo, wangepigwa na Botswana, basi mashindano ya klabu bingwa barani Afrika wangeishia kuyaona hapo, na hata kwa mara nyingine tena wasingepanda ndege. Lakini pia kwa hiyo kila la heri pia kwa Simba, kesho yeye pia atakuwa pale kwa Mkapa, anaenda kunani kupiga tena kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri pia. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunaposhiriki kimataifa basi tunatoa ule utimu. Mbali tu na kusema hivyo, lakini pia tusapotiane, tupendane, tuthaminiane. Kila la heri kwa Konde Boy katika show yake ambayo anaenda kuifanya usiku wa leo. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu na usikose kuwa wa kwanza kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia mara kwa mara. Endelea kuwa na sisi, nikutakie usiku mwema. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.